Mambo machache ambayo tungependa kuyaelekeza hapa kwa walimu na wanafunzi juu ya bweni hili ni kuanza kuweka mifumo ya maua, kulipendezesha bweni. Pandeni maua kuzunguka bweni lipendeze, msiishie tu kupanga hivi vimatofali hivi. Kama kuna sehemu sasa hivi mvua zinanyesha, mtaamua mpande viukoka, pandeni sasa. Bweni liwe safi, bweni endelee kuwa zuri kama jinsi inavyoonekana leo, lidumu kuwa hivyo hivyo. Mkipanda maua na ukoka, mnatengeneza hata huu ukuta usio unachafuka chafuka sana hapa. Unaona mvua ikinyesha, narudi rangi nyeusi inaanza kuwa nyeupe nyeupe pale. Ukuta unaweza ukachafua sababu hapa, lakini mkiweka ukoka hapa sasa hivi, basi mambo yatakaa vizuri. Na mvua ndo hizi, na uwezo mnao, na koka zinapatikana maeneo mbalimbali. Tengenezeni, fikirieni mlifanyaje bweni liwe zuri. Lakini jambo la pili katika hilo, nilikuwa nauliza mwalimu, wanafunzi wanafunga tarehe 6. Tunataka wanapofunga shule siku hiyo wabebe mizigo yao kutokea bwenini hapa. Sasa ni lini wataingia? Kuna kazi ya kuweka maji, hiyo inawatosha kumaliza ndani ya siku 3 maji yakaflow hapa. Lakini msisahau kuweka tenki la kutunza maji. Mkiweka tu maji ya moja kwa moja hapa, siku yamekatika huko hapakaliki, hapata kalika. Mtakwenda kuchota maji kwenye madimbwi, maji ambayo sio safi na salama. Kila taasisi ndani ya wilaya yetu ambayo inahudumia kuandaa chakula cha watu wanaozidi 100, kuanzia 100 na kuendelea, hiyo ni marufuku kuendelea kutumia nishati ya kuni. Kwa hiyo kwa hapa sekondari Majalila, hayo maelekezo yachukueni, kayafanyieni kazi. Inapofika Januari mnapofungua shule, hatutaki kuona moshi unafuka hapo nje na moshi hapo. Uwezo tunao na nia tunayo, hakuna kinachoshindikana. Hatuwezi kumudu kujenga bweni kwa milioni 170 tukashindwa kuweka mfumo wa gesi labda kwa milioni 2, milioni 3. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, risala ya Mheshimiwa Taifa ya mkuu wa shule ilizungumza jengo, nikamuuliza kwamba hili mnajenga jiko la kuni ama la mkaa. Nikasema kama ni la kuni mimi sitii mchango wangu kabisa. Sasa mkatengeneze, mkabadilishe, mwanze kujenga jengo au jiko ambalo mtaweka mifumo ya gesi. Hayo ndiyo maelekezo ya serikali yaliyotolewa na viongozi wetu wakuu, na mimi hapa najaribu kuyakopi na kuyapesti.